Asante Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia kwamba this week is going to be a very nasty. Nasty namaanisha kwamba wiki ingine ya tofauti ama ngumu. Sema amen. Maana najua kwamba watu wengi wanafikiria kwamba ndio tunaanza, si ndio? Hatuanzi, ndio tunamaliza. Haleluya. Waweza fikiria kwamba tunaanza lakini kumbe tunafanya nini? Tunamaliza. Fungua nami Kutoka 17. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza nasema karibu katika ibada hii. Haleluya. Patia tu mwenzako high five, mwambie karibu kwa ibada hii. Usishike vile huyu jamaa ameshika. High five namna hivi. Patie Nancy high five. Patie high five, mwambie karibu kwa ibada hii. Haleluya. Mwambie karibu kwa ibada hii. Mwambie karibu kwa neno. Asante, chukua hizi vitu. Nataka nisikie zikiguruma. Nikisema amen nasikia zinaguruma. Bwana Yesu apewe sifa. Chukua hizi vitu. Ali khulwana khulwani. Nasikianga hiyo. Nasikianga hiyo. Nasikianga hiyo. Youth Assembly nasikianga hiyo. Kuimba tusikie. Ali khulwana. Ali. Nasikianga hiyo. Nasikia hiyo. Mama ina Sharon, hiyo unaisikia? Hiyo unaisikia? Bwana Yesu apewe. Iende round, hakikisha umeandika. Usitoke, maanake nina update majina ya washirika. Sema amen. Mimi nataka niongee. Nimekuambia kwamba usitoke because nataka niongee na mtu ambaye ako tayari. Sema amen. Ulize mwenzako uko tayari? Amekujibu nini? Ha? Amekuuliza tena uko tayari? Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, haleluya!
Yehova obe Nyasaye, nenza omwilwatsi ngwo wakhasinzira, nenya khukhwana likhuba. Baba omutakaze omulindi lwa Nyasaye. Baba omunule lilye omuwe lilye Omwami. Baba karanya khurevera mbunyali mu Kristo wefu. Amen.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kila wakati huwa ninahubiri na ninapohubiri huwa ninasema ya kwamba hili neno ambalo nalolitazama ni upanga. Sema amen. Neno hili ni nini? Ni upanga. Na hili neno unapotazama katika maandiko tunapata siku zile ambazo kitabu hiki kilipitia katika colonialism ama katika uchambuzi miaka Zilikuwa zikisonga nyuma. Sema amen. Lakini wewe wakati ulipozaliwa zilikuwa zikisonga nyuma ama zinaenda mbele? Eh? Then inamaanisha kwamba kitabu hiki kilikuwa kabla wewe uzaliwe, sivyo? Sema amen. Na je, kuna wale ambao wanaojua wazazi wao wako na miaka ngapi? Nataka nimuulize, je, zile miaka ambazo wako nazo siku zile walizozaliwa, je, miaka zilikuwa zikisonga ama zilikuwa zinarudi nyuma? Eh? Zinaenda nyuma ama zinaenda mbele? Sema amen. Unajua, ninaposema zilienda nyuma ilikuwa kana kwamba 1960, 61, 62, 63, hiyo ni kufanya nini? 1960, 59, 58, 57 inamaanisha nini? Sasa kitabu hiki kilipoandikwa miaka zilikuwa zinaenda wapi? Nyuma. Then inamaanisha kwamba siku zile hata huenda baba na baba yako na babu yako na babu wa babu yako alipozaliwa kitabu kilikuwa, sivyo? Nataka tukubaliane neno. Haleluya. Wakati anapokuja duniani, ina maana kitabu kilifanya nini? Kilikuwa. Sema amen. Na kama kilikuwa, wao walikuja wakaiacha, na pia wewe umekuja utafanya nini? Sema amen. Ina maana kwamba vizazi ambavyo tuko navyo vitapita, lakini neno la Baba litafanya. Are we together? Ni kama hatuko pamoja. Unakuta nini? Wacha mikono, wacha mikono, wacha mikono. Kama umeshika hii Biblia, hebu weka chini kidogo dakika moja. Weka chini tu dakika moja. Hata kama ni hapa wekelea. Nataka tu mikono peke yake. Na wakati nilihubiri nikisema ya kwamba walipiga kelele wakiambia Yesu ya kwamba waambie hao watu waache kelele. Yesu akawaambia kwamba kama hao wakiacha kelele, mawe haya yatapiga kelele. Sema amen. So nataka tu hizi mikono peke yake. Fanye namna hii. Nani mwenye apige? Hii yako unapiga kwa namna hii. Piga namna hii. Tosha, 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 tosha. Nataka kwanza tuamuke tukuje karibu. Sema amen. Hawa peke yake, hawa hii laini peke yake ya watu wangapi? Wanne, watano. Fanye namna hii. Hiyo imekosa mwelekeo. Fanya namna hivi. Fuata mkono yangu. Angalia vile inaanguka na wewe unaangusha. Vile inaanguka na wewe unaangusha. Twende. Aha. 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 Ifuate. Fuata, fuata yangu. Very good. Very good. Hii laini peke yake. Hii laini peke yake. Twende. We, hii laini mpaka Nancy. Hivi. Nani wapi? Very good. Hii laini peke yake. Hii laini peke yake. Paka Ndombi, paka kule nyuma, paka Johnny. Twende. Lakini mmenipeleka mbio sana. Aya, nataka hapa mpaka nani Sara Kasim. Twende. Good. Nataka hapa, hapa, hapa. Good. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nimtawanishe katika vikundi vingapi? Kikundi cha kwanza ni hapa na hapa. Hii laini mbili ya hapa hivi. Kikundi cha pili ni hapa, hii laini hivi hapa. Sema amen. Kikundi cha tatu nataka hapa. Kwa sasa. Sema amen.
Tunataka tuende kwenye mimi naenda. Hapa peke yake. Nani mwenye apige? Haya, tuendelee hapa. Good, tuendelee. Sawa sawa, naona tuende laini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nione tukio kwa laini moja. Sio sema amen. Sio amenitendea, mwingine anasema ame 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 ame, watu wanamaliza. Wewe fuata rhythm yako. Sema amen. Simama kwa msingi yako thabiti pasipo kushtuliwa na mtu yeyote. Haleluya. Unanielewa mzuri? Haya, hapa midomo peke yake. Midomo. Amenitendea. Hiyo sio sauti. Hiyo sio sauti. Amenitendea. Tulia hapo. Hapa hii laini mbili. Amenitendea. Tulia, usimalizie. Hapa. Halo. Amenitendea. Hey, hey. Amenitendea. Sawa sawa. Angalia huyo mwenye anayekata mwenzake kidogo hivi, ana watu wanaimba na amenyamaza, ushtue. Sawa? Ama uniangalie, ukiniangalia tu nitakuona mara moja. Sio huko. Nimesema na wataonyesha vikundi vingapi. Na nitakapofanya namna hivi ufuate rhythm yangu. Nitakapokuja hapa nifanye hivi ufuate rhythm yangu. Sema amen. Haya, twende. Amenitendea. Amenitendea. Kweli. Kweli. Tosha. Haya, twende. Amenitendea. Amenitendea. Kweli. Baba. Hapo mko sawa sawa. Hapa. Amenitendea. Ongeza. Ongeza. Amenitendea. Amenitendea. Kweli. Baba. Basi nikikuja hapa ninyi mkuwa tayari, nikikuja pale nyinyi mshabadilika, nikirudi hapa ni kuenda. Sema amen. Haya, twende hapa peke yake, sio ninyi. Haya, twende. Na wale wakimpita mnyamazisha. Twende. Amenitendea. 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 Ninyi mmepotea. Simetambua hapa kuna nini? Haleluya! Hapa kuna nini? Eh? Hapana, si ndio? Sasa nataka nitambue. Ukimaliza kuimba nyamaza, usiongeze mpaka nikurudie nikuanzishie. Sawa sawa? Tuko pamoja? Haya, twende. Amenitendea. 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 Bwana wa mabwana. Amenitendea. Bwana wa mabwana. Ameniokoa. Bwana wa mabwana. Amenitendea. Amenitendea. Amenitendea.
Kutoka 17. Kutoka 17. Kutoka 17. Exodus 17. Kutoka 17. Ni mzuri kunywa maji. Maji ni sehemu 75% katika mwili wa mwanadamu, lakini mfupa sehemu 25%. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuambie kitu. Nataka huyu jamaa akuwe mkalimani. Sema amen. Kutoka 17. Geuza kwa Kiluhya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutoka 17.
Okutura 17.
Kitabu cha Kutoka kinaaminika kuwa ni moja wapo wa vitabu ambavyo Musa aliviandika
Kitabu ky'Okutura waminande ni kitabu kola kila vitabu ya Musa yaandika
na ni vitabu vya sheria.
na ni vitabu vya sheria.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Kutoka ni kitabu cha pili katika vile vitabu ambavyo Musa aliviandika.
Kitabu ky'Okutura ni kitabu cha kabiri vitabu vya Musa yaandika.
Bwana Yesu apewe sifa. Na aliviandika kuashiria sheria ambayo yaliyowekwa na Bwana akiwa katika jangwa la Sinai.
Amen. Yaandika kumanya amarago iko kuna nabe mjangwa.
Sema amen.
Amen.
Akiwa katika jangwa la Sinai.
Nabeyo mjangwa ya Sinai.
Haleluya.
Amen.
Naye Musa, Jumapili iliyopita niliongea nikasema nyota yake ilitafutwa ili iangamizwe.
Musa Jumapili yabiti na yamoro manabo rende ingere yo yabenzwa yakuza
Nyota ya Musa
onyo ingere ya Musa bagihenza bagite bamanisha ndi
ilitafutwa ili iangamizwe. Ina maana ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa mchwa.
kubenu mundu arangwa lige amana lige
Unajua mchwa? Mchwa ni mtu ambaye ako na akili zaidi.
ilige mundu abenu bugeri bunyinge
Kabla yule mjenzi hajajenga,
nukire kumbaka
mchwa huwa anapita katikati, anatengeneza mashimo, anachimba mashimo, anachimba mashimo, ili kwamba yule mjenzi atakapojenga
ilige bitamu wakati libetamu na malina ndilaba malina kandi lilaba malina ili mundu umbaka wayombaka naza yumbake yumbake kumage ili
ajenge juu ya ile mashimo, ili mchwa itakapotokea isikose njia.
libole kudakenzera na inzara irige niko
Na njia ya mchwa ni kufanya hizi miti ama vikingi vilivyowekwa visikose nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Baba Martin. Kuja baba. Bwana Yesu apewe sifa. Libukana libone haleluya. Libukana libone haleluya. Mtu anaitwa mchwa. Wala mtu anaitwa ngwa. Mtu anaitwa namna gani? Eh? Nisimame na nani? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ila alikuja usichoke baba, kesho nitakuwa. No. Hii ni njia mojawapo ya kuinua vijana, si ndio? Maana kesho nitakuwa nimetoka na nafaa uhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayeitwa mchwa,
Narangwa lige
mtu anayeitwa mchwa anapoingia ndani ya maisha na ametengeneza njia zake, kabla wewe haujaolewa amesha kuweaken.
narangwa amage royingira mu maisha narombi munzira nukire kubahira yakuza kudengeiza.
Sema amen.
Amen.
Amesha kuweaken kabla kanisa halijajengwa, kabla kanisa halijasimama, ameshali weaken.
Yakudengeiza kabisa. Ilizana likita yumbakwa ilizana likiri kusengera yakuza kudengeiza mukaya Nyasaye yahenza kwekindu nabikaho umundu mundu zana arombere nazi nazi zana
Lakini Baba alitafuta kitu akaweka kwa mwanadamu ili mwanadamu atengeneze dawa, ili hii dawa anapotenganisha aitengeneze na mchanga, ili mtu atakapopita mwenyewe anakufa.
arombere na maloba roma kegaza kabitira ilakuza.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Na huyu ni mtu ambaye roho yake.
Na oyo
Ni ya uharibifu.
Mwoyo gwegwe nikukuononya.
Nataka nikuambie kitu.
Ngobole ndiye.
Mchwa wanakuanga na umoja.
Ilige. Inzira ni bulala sana.
Kubaliana nami.
Ehulisane.
Maana utapata kwamba wametengeneza mlima kama hii nyumba, na ukitafuta kitu ambacho kimetengeneza ni kakitu kadogo sana.
Wazonyore ndi. Baromba kitumi kuli nyumba. Anuweza kindu kirombi. Kindu chakeha kabisa.
Sema amen.
Amen.
Na ili wewe ubomoe ile nyumba ama ile nyumba ya mchwa, lazima ufanye kazi.
Nuwaza omore. Nyumba yo mage. Lazima kuinze.
Ukweli ama uongo? Sema amen.
Amen.
Ukweli ama uongo? Hii ndio njia ya Wakristo wanaoumizwa.
Inzira ya Kristo umizwa kabisa.
Are we together?
Amen.
Njia ya Wakristo wanaofanya nini?
Inzira ya Kristo ya bakorani.
Maana Mungu alichukua Mkristo akaweka ndani yake akili.
Nyasaye abukura Kristo. Nabika mu bugeri.
Sema amen.
Amen.
Akaweka akili ili kwamba mtu huyu anapopita katikati ya nyumba, kabla haujajenga, before atengeneze mashimo, wewe weka dawa.
Nabika mu bugeri. Ili ligere ibita munyumba. Nukiri kumbaka. Nukiri kuyaba malimo. Ubike mu runazi.
Haleluya.
Amen.
Weka nini?
Ubike mu runazi.
Weka nini? Weka nini? Weka nini?
Sukani maro.
Weka nini? Maana ukiwacha wakati itawadia ambapo lazima vikingi ambavyo umeliweka atakuja kuviangusha.
Anuleka. Ruwaze nyinga ituke. Lazima wazokole. Vigengi byanu bikemo. Aza kuize aje.
Sema zangu hazitaangushwa.
Sio sio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Musa
Musa nakiri mudoto.
akiwa mchanga, nyota yake ilitafutwa na ikafukuzwa zaidi, maana mfalme aliweka agano akasema ya kwamba watoto wote waliozaliwa vijana Waebrania lazima wafe, lazima waangamizwe.
Ingere ngani yahenzwa kabisa. Wagikunga kabisa. Munene wene yabika umurago. Nabora ndi. Abana bosi bayaye Ibrania lazima bakuze. Lazima bitiwe.
Maana kwamba kunaye nyota ambaye imezaliwa.
Ikira amanya. Ingere ngani ya ukaruwe.
Sema amen.
Bora tu amen. Asema amen.
Shiriana shiringa ya wejira ise tose. Bwana aliposikia sauti ya wana wa Israeli wakiwa wanalia kwa dhati, wakiambia Bwana ya kwamba ni miaka mingi tumekuwa tukilia, ni miaka mingi tumefanya kazi, ni miaka mingi tukiwa tunaumia, tunaomba mkombozi.
Lumwami yaula isauti yao. Abalera sana. Babola Nyasaye ndi. Miika minyingi wakulira sana. Miika minyingi ukolie kazi. Miika minyingi umia sana.
Ndipo Bwana akaenda kwa mama mmoja akamzalisha mtoto ambaye ni kijana.
Kusara mkombo. Nyasaye. Naje kumukere mala. Naenza mwana mulaye. Muyaye.
Sema amen.
Amen. Nobora kandi amen.
Alimpatia mtoto kijana.
Mwana muyaye.
Na huyu mtoto kijana, nyota ilikuwa juu yake.
Ingere ngani yali kwigwe kwigwe.
Sema amen. Nyota ilikuwa juu yake, na hii nyota ilitafutwa na maadui.
Ingere ngani yale bagihenza n'abazigu.
Nisikize mzuri, hii nyota ilitafutwa na maadui.
Ulize. Ingere ngani yele bagihenza n'aba amen.
Sema amen. Hii nyota ilitafutwa na maadui ili isije ikang'aa.
Ingere ngani yele bagihenza n'abazigu. Itangere ngana dawe.
Adui amesimama, ametafuta nyota yako ili ising'ae.
Mzigo azinge ahenza ingere ngani yoyo. Itangere ngana dawe.
Adui amesimama ili atafute maisha yako ikiwa inaangaza.
Mzigo azinge ahe ingere ngani ningere ngana.
Sema no. Nani basi. Kama kesho unaenda kunawiri, lazima maandalizi ya kubaliana nani? Ndugu ambaye kwa
Bana bakuru
sema amen. Kubaliana ile.
nakulane karono.
Amen.
Amen.
Kabla sijanunua hii suti, adui ashajua lazima ataenda kununua suti.
Nana kili kugula ingube.
Lazima aende.
Lazima azie.
Maana we will not accept for someone alalie maisha yetu.
Akuuze dawe.
Last time nilikuambia kitu ya kwamba you cannot prevent or you cannot prevent a bird to step on your head, but you can stop a bird to build a nest on your head.
Munda akonya kumaisha kwabo dawe. Ngobole ndi. Wezi. Sunara kwigala kulinyonyi dawe. Ekuza kumutwe kugwo. Lakini unara kwigala linyonyi.
Yaani huwezi zuia ndege anaposhuka akatue juu ya kichwa chako, lakini waweza kuzuia yeye kujenga nyumba juu yako.
Kumbaka kumutwe kugwo. Wembaka. Amen.
Unasikia ile maneno? Sema amen.
Hauwezi zuia adui kuingia, lakini waweza kumzuia anapoanza madhara.
Onyala kwigala muzambi kora, lakini onyala kumuzuia lwayenya kutanga.
Amen.
Amen.
Waweza kumzuia anapoanza nini?
Onyala kumuzuia lwayenya kutanga.
Madhara. Martin, usikubali.
Kwononya.
Don't accept.
Tabukila kuda.
Na mimi nasema kwa wazi. Biblia inasema ni waambiano katika siri, semeni kwa sema imani.
Evangeli yabora niko boleku mbole mburamo. Amen.
Yaani hauwezi zuia anapoingia, lakini anapoanza madhara zake, weka bulldozer.
Sonaraku lwayenya kutanga kwononya ubikeho bulldozer.
Weka nini? Wachana katapila kanasemanga ya kwamba kama ni mguu basi nakuachia, kanakata kanawacha. Kama ni ingine na alafu at the end of the day anabaki mwili mtupu, hata mabao ameacha zote.
Nibaranga odede
Sema ashindwe. Sema ashindwe.
aishindwe.
Lazima tusimame kama bulldozer.
Lazima usingire kuri bulldozer.
Sema bulldozer. Yaani kile kitu kinasema ya kwamba zako nitatumia na nikuja mpaka kwa nyumba yako nipike ugali nikule nishibe na niende na nikuachie madhara.
Kindu kibora ndi jojo natumikira wandi tisimba kubobo ndagiri ikote kabisa anizie wangulekera
Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio kibali ambacho Musa alizaliwa nacho.
Joma nini Musa yibulwa ne
Amen. Ndio kibali ambacho Musa alizaliwa nacho, na akaandika Mwanzo akafika kwa Kutoka.
yibulwa nacho. Amen.
Hii Kutoka tumefika ndani.
Andika Kutoka kurudi sasa kufunuo.
Sema imani.
Amen.
Nataka nikwambie hata kama ni bulldozer inafikanga mahali inachoka.
Ngobole ndi kali bulldozer duka bondo iroha.
Inafika mahali, sema imani.
Mai duka bondo korani. Amen.
Hata kama ni kubembeleza, unabembeleza aki jamani, sikuja tuishi na wewe.
Kali kuombeleza.
Sikuja tuishi na wewe.
Akuombeleza kabisa amba.
Akisema hapana, sikuja tuishi na wewe.
Amba kumenye niwe.
Akisema hapana, inafika mahali unasema achana naye akati.
Ndakwamwa kanzie.
Sema amen.
Baraku amen.
Haleluya.
Amen.
Inafika mahali inafanya nini?
Maiduka kwinginga muruha kabisa.
Inachoka. Wacha tusome maandiko, msome mzuri kabisa.
Leka kusome kukole. Soma.
Soma kwa sauti.
Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao, kama Bwana alivyowaagiza, wakatue Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. 2. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, "Tupe maji tunywe." Musa akawaambia, "Kwani kuteta na mimi? Mbona mnajaribu Bwana?" 3. Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, "Mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?" 4. Musa akamlilia Bwana akisema, "Niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe." 5. Bwana akamwambia Musa, "Pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliipiga mto kwayo uitwae mikononi mwako ukaende. 6. Tazama, nitasimama mbele yako huko.
Unajua, napenda hii maandiko vile inasema ya kwamba mkutano walifika kwa safari walipokuwa wakielekea katika mahali ambapo waliahidiwa.
Wayanza maandika kukula bora. Abantu bose baduka kusafari era. Babaziza habundu abalagizwa.
Sema amen.
Amen.
Na walipofika kwa safari, Biblia inasema ya kwamba walikuja kuchoka.
Bamaduka kusafari zana. Evangelio bora. Baza bosi baroha.
Kubaliana nami.
Uulizane.
Amen.
Amen.
Walikuja kufanya nini?
Baza baroha.
Na wakahisi kiu.
Abahula kwanza buroho.
Wakaambia Musa ya kwamba hata angalau ungelituacha katika mji ambao tulikuwa ndani, maana hata kama tulifanya kazi tulikunywa maji.
Babola Musa nde. Ingala kali konyoleku. Kale ukoleke Misri. Sikira ne bakore kazi kwanweza kumani.
Amen.
Amen.
Hata kama tulikunywa maji, tulipata shibe.
Kali kwarumia kwanweza kumani. Wanora kukuta.
Sema amen.
Amen.
Wote walipokimbilia Musa, nibabolera Musa, nibabora Musa, tufanye nini?
Bosi baza ku Musa. Wakamwambia Musa. Koledi.
Maana tuko na kiu.
Sigera. Kubendeza maji.
Sema amen.
Amen.
Tuko na kiu.
Kubenuro.
Wakamlilia Musa, wakampigia kelele, wakabeba miti.
Bamubola Musa. Bamukubira lyogo. Bagenga misara.
Maandiko inasema mkutano wote ulipiga kelele juu ya Musa.
Evangelio bora. Abandu bosi bakuba lyogo. Kila Musa.
Sema amen.
Amen.
Musa alikimbilia Mungu, akaambia Bwana, nifanye nini?
Musa nabola Nyasaye. Nabola Nyasaye. Ngoleni.
Nabora Yesu nihore nina, maana
Na akasema nitafanya namna gani?
Kazi yako niwache ama nifanye nini?
Kazi yoyo. Mbole ndi nondeke.
Musa yalira.
Musa alilia.
Nalira Nyasaye.
Aliambia Mungu.
Nabora Nyasaye.
Nabola Nyasaye.
Nimefika mahali mwenyewe nimechoka, maana kilio chao kimeweza kuniumiza, maana machozi yao hata mimi ninalia.
Nimefika mahali Alize mwene ndakuroha. Sigira lilo lyabo. Yakumbulira. Malika gabo. Kalinzira.
Nifanye nini?
Kolendi.
Maandiko inasema Mungu akaambia Musa, uko na nini mikononi?
Evangeli bora. Nyasaye abola Musa. Obenake.
Amen. Uko na nini mikononi?
Ogemeke.
Sema amen.
Ndikicho obenacho.
Uko na nini mikononi?
Eh.
Sema amen.
Amen.
Mama, nikikuuliza uko na nini utajibu namna gani?
Kengotebo beni kendora.
Eh?
Amen.
Ndikuni shirita. Eh? Sina kitu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko inasema ya kwamba Musa alimjibu Mungu akamwambia kwamba ninaye fimbo, fimbo ulionipatia ndiyo niliyo nayo peke yake.
Evangeli bora ndi. Musa yabola ndi. Abora. Beneza musala gwange. Ndakuwamba. Yambe nayo.
Mungu akamwambia Musa, akamwambia Musa, inuka na ile fimbo, simama nayo imara.
Nyasaye nabola Musa. Namubola ndi. Ingira ni musala ingira nagwo.
Akamwambia Musa, simama nayo, sema amen.
Nabola Musa. Ingira ni Amen. Alibakora.
Shilinga ya
Kandi shina shakhanzikalira.
He said,
Nyandu chosi.
maana Musa alijua hata kilio wanachokilia, haya yote ni mambo ya dunia, maana wanalia kwa ajili ya chakula cha tumbo, nami nalia watu waone mji ambao ni wa Kanaani aliyoahidi Baba.
Musa yamanya. Ali bandu balira balira. Abakozi nikikibara. Ikira balira. Ikira inda. Namisira banda baduki. Nyasaye abwene. Waya baba.
Sema amen.
Amen.
Napoongea namna hivi, watu wengi wamelia, wana maswali tofauti, wako na maswali tofauti.
Omoro mande. Oni bosi mulira. Muteba sana. Bandu bateba.
Tulipoingia mahali hapa asubuhi, walioanza mahali hapa hadi mbio wote nishika mkono Bwana, napata mwenyewe ninaimba,
Bakwingira hano subuhi. Bandu batanga. Imbe kubakola ngemere mukono Nyasaye. Naimbangi wengine.
nilipata mimi mwenyewe naimba, kandi imbata, maana nilipochungulia katika mioyo nilipata maswali ambao wako tayari kuniuliza, lakini nikaambia Baba ya kwamba wewe unaye jibu, sema amen.
Abandu bizo. Akengela mioyo chinyu. Anyora kumateba manyingi. Omwana akuteba kabisa. Abola Nyasaye. Arono ibe uye ujiba. Akweme.
Nikamwambia Baba, wewe unaye jibu.
Abola Nyasaye. Iye yajiba.
Wana wa Israeli walilia, maana walikuwa na kiu.
Bana Israeli balira. Sikira bali nubulu.
Maandiko inasema ya kwamba walipoenda kwa Musa, wakaambia Musa, wakaambia Musa, tunacho kiu.
Bange byeborande. Wabaja ku Musa. Abola Musa. Abola Musa. Bali nubulu.
Wakaambia Musa, tunayo kiu.
Abola Musa. Ube nubulu.
Musa alienda kwa Bwana.
Musa yaja ku Nyasaye.
Shiyatsia khumundu wosi tawe.
Yaja kumundundira.
Musa yatsia khu Nyasaye, nabora Nyasaye, nikhole ndina?
Alienda kwa Mungu. Akamwambia Mungu, tafanya aje?
Nabora Nyasaye, nikhole ndina?
Akamwambia Mungu, tafanya aje?
Nabora Nyasaye, nikhole ndina?
Akamwambia Mungu, tafanya nini?
Bandu balilanga, watu wanalia, wamama wanalia, wazee wanalia, vijana wanalia, wasichana wanalia, wanao wanayo maswali, wengine wamegonjeka, wanauliza mchungaji, nitapona ama nitakufa?
Watu wanalia. Wandu walira. Akere walira. Wasaza walira. Walaya. Bosi bakana. Balira bayana mateba. Ande bateba. Darabana kwe.
Swali kama hiyo utajibu namna gani?
Mazoti jibiriani.
Sema amen. Maana anayejua maisha ya mwanadamu ni Mungu.
Mda mana maisha kuko Nyasaye.
Sema amen. Ah, sema amen.
Eko amen.
Mtu anapiga kelele, naona Nyasaye, mchungaji, nyumba hii hata imenishinda, sijui niwache ama nifanye namna gani?
Ndako baliogo. Bola Nyasaye. Mchungaji. Inda kabisa.
Maana mchungaji hana mamlaka, anaitisha mamlaka kutoka kwa Mungu.
Reka noni. No yarangiza kunyura ku Nyasaye.
Akajibu akasema ya kwamba mimi nitakuombea.
Kajibu akasema nabora ndakusala.
Nataka nikuambie, naweza kosa jibu ya swali lako, lakini Baba analo jibu.
Nangobole ndi. Nakutakata majibu gogo. Lakini Nyasaye abenako.
Ninapoenda kumuuliza, analo jibu, analo jibu, analo jibu, analo jibu.
Ninza kumuteba. Abena majibu. Abenako. Abena majibu. Abena majibu.
Sema
Bora kwa amen.
Mungu analo jibu la swali lako.
Nyasaye abena majibu. Amateba gogo kalolo.
Haijalishi ya kwamba mwili wako umepoza, haijalishi ya kwamba nyumba umefungiwa, haijalishi ya kwamba mzee ameenda, haijalishi ya kwamba mke ameenda, haijalishi ya kwamba kazi imeisha.
Kalolo inukare. Alole inyumba leo bahani na lwandu. Alisasa nazi. Alinakazi. Haijalishi andika. Alikazi nikape.
Nataka nikwambie, God has the answer.
Ubole ndi. Nyasaye abene majibu.
Mungu ako na jibu.
Nyasaye nakujiba.
Mungu ako na jibu.
Nyasaye abena majibu.
God has the answer.
Nyasaye abena majibu.
Haijalishi umepiga vita namna gani, haijalishi umejiuliza maswali ambayo hazina jibu.
Haijalishi kuda. Ya kucheni ndi. Andika bena majibu.
It doesn't matter the type of question that you have.
Kosa jana
It doesn't matter the type of question that you have.
Kosi.
Haijalishi ni swali nzito namna gani, lakini Baba
Haijalishi kosi. Amasali yako vitu vene. Ina ngobonde. Bole.
analo jibu.
Abena majibu gosi.
My God has the answer.
Nyasaye wake abena Nyasaye akiriza libani abe na majibu.
Mungu aliyesimamisha kanisa analo jibu. Mama analo jibu.
Abe na majibu.
Mzee analo jibu.
Iboraku abe na majibu.
Kijana analo jibu. Msichana analo jibu.
Majibu nabo abajalishandira maduru kanako abajalishandira anakukubi abajalisha kundi dawe ali nanwe ndi Nyasaye maandiko gabora bali barwabalira Nyasaye barwalira Musa.
Haijalishi kwamba nyumba umekimbia, haijalishi kwamba mzee amekutwanga, haijalishi kwamba amekunywa mvinyo kiasi gani, lakini Baba, maandiko inasema walipomlilia Musa, Musa alisema ninayo fimbo.
Musa yabora ndi Nyasaye yamba ibakora.
Baba alinipatia fimbo, Baba alinipatia fimbo, nayo fimbo nitainyosha.
Nyasaye yamba ibakora. Ibakora ili mubaganisa bola amen.
Sema amen. Lwayako jimbelanga umadinyu nama kosi ana ye ise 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 nitangashinu yaimbe. Yani haya yote yanayotendeka, mimi sijaa, maana najua ya kwamba unalo jibu, ya kwamba Bwana unanikumbuka, ya kwamba Rabi unanikumbuka, lakini Jehova unanikumbuka, hautaniacha, unanikumbuka.
Yagosi gakoreka zingenze jala kuda igira manyinde obeyone majibu. Nyasaye nakumbuka. Nya Nyasaye nakumbuka. Lakini Yehova nakumbuka. Ndakula unkumbuka.
Yule mtu anayesimama na kusema Bwana unanikumbuka, machozi atayafuta, machozi atayafuta.
Mundu asinge nokubora Nyasaye unkumbuka. Mariga arakufuta gosi. Arakapangusa.
Mama, machozi itafutwa.
Mariga garapangusa.
Mzee, machozi itafutwa.
Mariga garapangusa.
Nataka unapoenda kusimama, ambie Bwana, hayo yote ni mazito, maana siwezi.
Uza kusingira. Wale ku Nyasaye. Yaga gosi na marito. Sigirizi narakula.
Bana balilanga, balira inzala, inyumba yikalwe, musakhulu asile, inyumba yikalwe, musakhulu asile, nikhole ndina, nikhole ndina.
Bana balira. Mtu analia njaa. Nyumba imefungwa. Mzee ameenda. Nyumba imefungwa. Mzee ameenda. Tafanya nini? Tafanya nini?
Ambie Bwana unayo jibu.
Wala Nyasaye. Wewe ni majibu.
Sema Bwana unayo jibu.
Wala Bwana. Wewe na majibu.
Inua mkono wa kulia, sema Bwana, sema Bwana unayo jibu.
Genga kumkono. Wala Bwana. Wala Bwana. Wewe na majibu.
Sema Bwana unayo jibu.
Wala Bwana. Na majibu.
Sema Bwana unayo jibu.
Wala Bwana. Wewe na majibu.
Yule anayeomba ndiye anayejibiwa, lakini anaposimama na kujichapa kifua hakuna majibu.
Nda Sara. Yajibu. Nukasingira nuwekuba kuba. Au jibu kuda. Nataka tuombe.
Mwanzo 27:40.
Kutanga 27 tangira 40.
Mwanzo 27:40.
Kutanga 27. Tanga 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 jua 40.
Mwanzo horikanaribasakiribasira
Tanga.
Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo.
ukatariba. Huyu ni Esau, huyu ni Esau, huyu ni Esau, huyu ni Esau anayeambiwa maneno haya.
Wewe ni Esau. Ni Esau weno. Yabolwa gena.
Huyu ni Esau aliyenyang'anywa baraka, aliyenyang'anywa mali yake, aliyenyang'anywa baraka, alinyang'anywa na Yakobo.
Wewe ni Esau. Yeye anyangwa ibaraka zije. Anyangwa zimali zije. Anyangwa zibaraka zije. Anyangwa na Yakobo.
Lakini alipoenda kwa Isaka, Isaka alimwambia kitu kimoja, kwa upanga utaishi, kwa upanga utaishi.
Yeye aja kwa Isaka. Isaka yambola ndi. Urubanga ruru ramena. Urubanga ramena.
Yani umeishi kwa laana, umeishi kwa mateso, umeishi kwa mahangaiko, umeishi kwa kilio.
Yani ramena za kuyandu. Umenya kumateso. Unahangaika. Wakumenya kulira.
Baba ila yani umeolewa, lakini katika ile ndoa yako ni ya kuvumilia tu.
Walira kabisa. Wabayira. Ngo wamenyere. Ikuzira.
Hiyo ndoa ni ya kuvumilia, maana hata ukiambia mwenzako huyo anayecheka kuja ukae ndani, hawezi sema hivyo.
Ikuzira bobe. Anoka bola kumtendo uko. Hai. Naza kula. Amen.
Shanyeli tata,
Anara kumbe hawezi.
maana si ndoa, lakini kwa sababu ya uvumilivu.
Ndonga. Kichigereza ikuzira.
Oh, kwa sababu ya uvumilivu.
Chigereza ikuzira.
Nataka tu niongee na mtu ambaye amevumilia kwa sababu ya uvumilivu, kwa ajili ya ndoa, kwa sababu ya uvumilivu.
Amoromeza mundu ikuzira. Chigereza ikuzira. Chigereza ndoa. Chigereza ikuzira.
Maandiko inasema aliambiwa Esau ya kwamba kwa upanga utaishi, kwa kilio umeishi, kwa machozi umeishi.
Evangeli bora. Yabolwa Isao. Urubanga ruru ramena. Kulira rwalira. Kumaliga kuwatura.
Hata nikisema ya kwamba ni one on one prayer, hauna la kuniambia, maana ni machozi.
Nimbora ndi. Masara ulakini kintu chombola da. Chigera ni mariga.
Na kuambia yale machozi, yale machozi, yale machozi, yale machozi.
Yangobola ndi mariga ago. Mariga ago. Mariga ago. Mariga ago.
Ametazama Baba, ametazama Baba.
Yagayenzi Nyasaye. Yakugayenza baba.
Kabla hujasema ametembea ndani, ametembea ndani.
Chigera ukali ukabola. Yakugendamu. Yakugendamu.
Sheria na shiringa ya kwenjera
Shiringa.
Akaambiwa namna gani Esau? Lakini
Esau akamchukua Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliomba.
Rudia tu hiyo 40.
Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoporomoka.
Wako Na sikiza, na sema na itakapokuwa, oh, sema